Kwa hiyo nimekuja leo hapa kuungana na watumishi na management na uongozi mzima wa Hyatt kuwarejeshea tena huduma za hoteli. Hoteli ambayo imejiandaa kikamilifu na kujilinda na kujikinga na maambukizi ya COVID-19. Sote tumeona hatua zilizochukuliwa, kama ni barakoa zipo za kutosha, si tu kwa ajili ya wafanyakazi bali hata ya wageni wataweza kuingia mahala hapa pamoja na vyumbani. Kama ni sanitizer zipo za kutosha kuanzia getini kuja mapokezi kwenda mpaka kwenye vyumba. Lakini pia na mfumo mzima uliobadilishwa ikiwemo na mabadiliko ya reception kuhakikisha kwamba social distance inazingatiwa na wafanyakazi wanakupatia kadi ambayo haiko contaminated na bakteria au aina yote ya virus. Lakini kubwa kuliko yote nilichofurahi ni kwamba utaratibu hata wa menu nao umebadilika, ya kwamba ukitaka kuagiza chakula unachukua simu yako, unaskani, unapata menu kwenye simu yako, una browse unavyotaka. Hii ni hatua kubwa sana iliyochukuliwa na hoteli yetu ya Hyatt katika kujilinda, kupambana na kuzuia usambazaji na maambukizi makubwa ya COVID-19. Kwa naomba kuwatoa hofu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, wananchi wa Tanzania na wananchi wanaotoka nchi yoyote duniani. Hyatt ni hoteli salama kwa maisha yako, si tu kwa ajili ya kipindi hiki cha corona, hadi pale ambapo utakapojisikia wewe na familia yako kuja. Njoo upumzike, ufanye mapumziko yako vizuri, na wale watalii usiwe na hofu yoyote ile ya kwamba hatujui Tanzania tutafikia hoteli gani. Ipo hoteli inaitwa Hyatt ambayo itakupa huduma zote, ma air hostess wa ndege zote mnakaribishwa. Na kwa kweli na kila sababu ya kuendelea kuwapongeza, na mimi matumaini yangu, kwa sababu uchumi umeshachangamka na nchi yetu na mkoa wetu uko kwenye kazi ya kujenga uchumi, basi tusiwe na hofu yoyote ile. Hakuna ugonjwa utakaotikisa na kuua uchumi wetu. Kujilinda na kuwalinda, utalinda nchi nzima. Unapokuwa na jiji kama hili lenye takriban watu milioni 6, unahitaji kuwa na hoteli zenye viwango vya kimataifa, kwa kuwa tunapokea wageni wa aina zote kutoka dunia nzima. Umuhimu wa hoteli hizi, moja ni kuhakikisha mgeni anapata sehemu salama ya kupumzika, lakini pia mgeni anapata sehemu salama ya kufanya mikutano yake, lakini pia anapata chakula katika mazingira bora zaidi. Kwa hiyo ndio maana nimeambatana na Mambo Sasa ambaye ni mkuu wa ulinzi kwa upande wa polisi kuhakikishia kwamba hata kwenye mambo ya ujambazi hoteli hii iko sehemu salama zaidi, kwa sababu ulinzi wa kutosha upo. Kwa lugha nyepesi, bila kuwa na hoteli kubwa kama hizi huwezi kusema una uchumi katika jiji la hoteli. Hoteli kama Hyatt ni moja ya kitambulisho ya kwamba Dar es Salaam ni jiji la kiuchumi na kibiashara. Lakini tulimalizia kusema kwamba ziko hofu zinazotambazwa ya kwamba hali ya mkoa wa Dar es Salaam si shwari. Naomba kuhakikishia kwamba mkoa wetu uko salama zaidi, na si muda mrefu nitamuomba mmoja ya viongozi wa kimataifa tuambatane naye kwenda kwenye hizo hospitali anazosema wagonjwa wamezidiwa, ili atupe picha ya kujua wagonjwa wanaotaja yeye wako wapi. Ukipita hapa katika jiji la Dar es Salaam, mtu yeyote yule anataka nchi yoyote aje aone. Sasa sisi tumefungua anga, maana yake tumeruhusu watu waje waone kama hilo tatizo lipo. Lakini sio kama itoshi, una uhuru wa kutembea mtaani kuona hali ikoje. Na niwaambie Watanzania ya kwamba kacha za nchi yetu ni tofauti na kacha ya mataifa mengine. Mataifa mengine akiugua mtu mmoja au akafa mtu mmoja, ni ngumu sana nyumba ya pili ya tatu kujua. Lakini sisi hapa anaweza akafa mtu hapa, watu walioko Kigoma wakaelewa, watu walioko Zanzibar wakaelewa, kwa sababu tunaingiliana kiutamaduni. Na kwetu msiba ni ibada. Msiba kwetu usipoenda kuhani kila mmoja anashangaa. Kwa kama ingelikuwa ni watu wengi wanakufa, manake watu wote hawa wasingekuwepo hata mtaani. Kama mjomba wako hajafa, shangazi hajafa, shuleni kwenu bado wako salama, kanisani kwenu, msikitini kwenu wako salama. Why are you worried? Kwa tuna amani na tunamshukuru Mungu ya kwamba idadi ya maambukizi kwenye jiji letu inazidi kutokomea kwa kiwango cha asilimia kubwa zaidi. Lakini mwisho wa yote, yoyote mwenye hofu aje. Na mimi nafanya mazoezi kote, tunakutana na watu wa kutoka nchi mbalimbali wanafanya mazoezi, wana amani. Kwa hiyo tusiwe na hofu yoyote ile. Na ningetumia fursa hii kuwaomba na niwaambia bosi wa Hyatt apunguze kiwango cha gharama ya hoteli ili tuwaruhusu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam waje pia wajimwambafai kwenye kipindi cha weekend na familia yao. Yaani wasione Hyatt kama ni hoteli ya watalii tu, hata wao wanao fursa ya kuja. Na nafikiri Mtanitajia bei ambayo mnaipunguza hapa ili Watanzania waje wafurahie huduma ya Hyatt wakati tukichangamsha mji na nchi yetu katika kuelekea kwenye uchumi ambao Rais Magufuli ametuelekeza tuujenge. Hofu ndio ilikuwa imetawala. Fear has taken part everywhere. Na tukaogopa mitaa yetu, tukaogopa misikiti na makanisa yetu, tukaogopa biashara zetu, and people have been hiding kwenye majumba yao. Tunachokifanya sisi ni kuwapa the right information. We are trying to provide the right information ili mtu huyu ajue ya kwamba kumbe habari nilizokuwa nazo sizo za kweli. Kumuondoa hofu, arudi kwenye kujenga uchumi wake. Kwa hiyo kazi yetu kubwa kama serikali ni kuencourage, na ndio maana nimekuja mwenyewe hapa. Ningesema bwana aende mtu fulani, akasema no, huu ni mkoa kwangu, hawa wananchi wanafanya shughuli za kiuchumi kwenye mkoa wangu, lazima niende kuwatia moyo kwa sababu hali halisi naifahamu. Wewe mwenyewe unafahamu, mimi mwenyewe nimezunguka kwenye kampeni zote za kuelimisha wananchi juu ya habari ya corona. Ugonjwa huo ungelikuwa ni hatari zaidi, mimi nilipaswa kuwa mmoja wao wa wagonjwa wa corona. Lakini tumeenda kwenye daladala, tumeenda kwenye masoko, tumeenda kila pahala kuhakikisha tunawaelimisha wananchi. Na mpaka leo hii tunaendelea na afya njema kwa sababu Mungu ametulinda. Aliyetulinda Mungu mimi, kamlinda Rais Magufuli, Waziri Ummy, nani ndio huyo huyo Mungu anayewalinda Watanzania wote na wageni wanaoingia katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya hofu. Wafanya biashara wafanye. Na nafikiri unakumbuka niliwaambia hata kwenye baa zifunguliwe, wenye mabendi wanaopiga mabendi twanga pepeta si wapi wapige, mwenye klabu yake, ili mradi amezingatia social distance, amezingatia uvaaji wa kujikinga, ana sanitizer, afanye kazi yake ya uchumi. Ukikaa ndani ukasubiri mpaka utangaziwe na wale wale ya kwamba corona imekwisha, wakati bado wao wanayo, itakuwa ni ngumu. Tusichukue hali walionao wenzetu tukailazimisha kuwa sehemu ya maisha yetu. Kila mmoja, kila taifa, kila kabila, Mungu amelipa upendeleo wake.